Sasa imebainika kuwa kumekuwa na utapeli katika utoaji wa pesa za msaada wa masomo kwa wanafunzi maskini. Baadhi ya wawakilishi wadi hapa Nairobi wanahusishwa na utapeli huo, ambapo idara ya CID imekuwa ikiendeleza uchunguzi wake na kufichua kuwa pesa za msaada wa elimu zimekuwa zikiwekwa kwenye akaunti za watu binafsi.
Watoto wanaoishi katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi bila shaka hutoka katika familia chochole ambao maisha yao ni ya kubahatisha kila siku jua linapochomoza na kutua. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Nairobi imekuwa ikitenga mamilioni ya pesa ili wanafunzi kama hawa wasio na uwezo wapate angalau nafasi ya kuingia darasani. Sasa imeibuka kuwa huenda kumekuwa na utapeli katika bunge la Nairobi, huku baadhi ya wawakilishi wadi wakikisiwa kutia kibindoni pesa hizo na kuwaacha wanafunzi wenye haja ya masomo midomo wazi. Kwa mfano, katika stakabadhi hizi makachero wamepata kuwepo kwa hundi 77 hushi, huku hundi 129 zikiwa za picha kitita cha zaidi ya shilingi milioni 4.5 zikitolewa katika benki mbalimbali eneo la Karen, Kahawa, Ongata Rongai na JKIA. Aidha, shule moja yenye jina Kobudho Educational Center ikidaiwa kutumika kufyonza pesa hizo, huku wakurugenzi wake wakiwa wasaidizi wa wawakilishi wadi wa Karen. Katika siku tofauti, Job Omondi anayefanya kazi katika kaunti ya Nairobi amekuwa akitoa pesa katika akaunti hiyo. Mwakilishi wadi wa Kitisuru Alvin Palapala wakiwa na kampuni ya NT Talvo Limited nao wakielekeza pesa za msaada kwa wanafunzi hohehahe katika kaunti za kampuni hii kinyume na sheria. Kaunti ya Nairobi imekuwa ikitenga zaidi ya shilingi milioni 300 kila mwaka kuwasaidia wanafunzi hao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.